Na lingine, mtoto wangu aliwashwa ghafla. Aliwashwa mwili mzima, maanake alisema hiki kitu kilipata, kuna siku kilipata kwenye chumba cha mtihani.
Alikuwa kwenye mtihani.
Akawa anajikuna, ilipofika baada ya muda akasikia msimamizi anasema imebaki dakika 15 mtihani uishe. Ikabidi aufanye hivyo hivyo. Sasa juzi hii hali ikamrudia na kesho yake ana mtihani wa mwaka wa mwisho. Ikabidi nipige simu, lakini namshukuru Mungu yuko pale, amepona kabisa. Alipona siku ile.
Karibu njoo wewe ulikuwa unawasha kwenye chumba cha mtihani. Ukapiga simu wapi? Mbona hutumalizii vizuri? Ongea taratibu, relax. Ushuhuda unatakiwa utulivu.
Nilipiga simu kwa mama na nilipiga simu kwa mtumishi Yusufu. Basi wakamwombea na hakika ndio huyo alifanya mtihani.
Ulikuwa unawashwaje? Tuambie. Mpe maiki, anajua kuongea. Tuambie, shika maiki hivi, ujasiri. Salimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rema.
Shika maiki hapa. Shika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nampenda Yesu.
Ndiyo. Tuambie Lega, ilikuwaje?
Nilikuwa mimi nilikuwa nikiingia kwenye chumba cha mtihani nawashwa
Ulipokuwa kwenye chumba cha mtihani, shika. Ulikuwa ni mtihani gani?
wa moko.
Wa moko.
Nilikuwa nawashwa mwili mzima. Nilipokuwa nawashwa mwili mzima, msimamizi imebaki dakika 10, nikaamua nifanye hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Juzi nilikuwa naupia na washwa, nikamwambia mama wangu,
Ndio. Tuliza mdomo hapo hapo.
akampigia mtumishi Yusufu na mama. Walivyoomba mpaka sasa hivi najisikia vizuri.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.